Waziri Mkuu wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani amesema maendeleo kuelekea usitishaji mapigano ya Gaza yanapungua. Mfumo nao katika siku chache zilizopita si mzuri sana. Wakati huo huo, hospitali ya Nasser imedorora kabisa kulingana na msemaji wa wizara ya afya ya Gaza. Mkuu wa shirika la WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba wagonjwa 200 walikuwa ndani ya kituo cha pili kwa ukubwa cha matibabu huko Gaza ambao kimezingirwa na Israel kwa karibu mwezi mmoja. Katika gumzo asubuhi ya leo tunadadavua hali ya mambo na kwamba utetezi kwa Wapalestina kutoka jamii ya kimataifa hasa madola yenye nguvu, nini litakuwa kimbilio lao baada ya kuisikia kauli hii kutoka Qatar? Ninaye Boru Abdi anayefanya kazi na shirika la kimataifa la wakimbizi, lakini pia mchambuzi wa siasa za kimataifa Mohamed Abdurrahman. Nimetaka kufahamu juu ya kauli ya waziri mkuu wa Qatar ichukuliwe kwa uzito gani, kwamba matumaini ya kusitishwa mapigano hivi karibuni ni kama hayapo. Mohamed.
Huu ni mchakato, hauwezi kuleta suluhisho kwa siku moja. Naamini kwamba kuna magumu ambayo yapo katika mazungumzo hayo, lakini naamini vile vile kwamba wakati tukisonga mbele pataonekana hali ambayo ni ya kutia imani na kuleta matumaini. Hata Urusi nayo imeingia kati na kuwataka viongozi wa makundi mbalimbali wa Palestina wakakutane mjini Moscow ili kujaribu kuleta hali fulani ya mshikamano kati yao kufikia usimamishaji mapigano. Lakini cha kushangaza ni kwamba Mahmoud Abbas anasahau kuwa kikwazo cha kufikiwa makubaliano ya usimamishaji mapigano kiko zaidi upande wa serikali ya Benjamin Netanyahu.
Naam, Boru, baada ya kushambulia karibu kila mahali huko Gaza na idadi kubwa ya watu kufariki dunia na wengine kujeruhiwa, hivi bado Hamas ingali ni tishio kwao kama wanavyodai?
Tutofautishe madai ya viongozi wa nchi ya Israel na hali halisi ya mambo, kwa kuwa kundi hili tarehe 7 mwezi wa Oktoba ilishambulia nchi ya Israel kwa njia ambayo wengi walioko nchini Israel na kwingine hawakutarajia. Kundi hili bado ni tishio kwa nchi ya Israel.
Suala la kuachiliwa kwa mateka waliosalia ambapo ni kipaumbele cha Waisrael wengi. Je, naweza kusema ni kama sasa serikali ya Israel ingali haijapata inachotaka kupitia hayo majadiliano?
Hili limekuwa ni swali tete kwa sababu sidhani kama Netanyahu anawafikiria zaidi wale mateka waliotekwa na Hamas, na hili limeleta vuguvugu jingine ndani ya serikali ya Israel yenyewe na hali kadhalika miongoni mwa raia, huku baadhi wakisema kwamba ni lazima pafikiwe hali fulani itakayohakikisha kwamba mateka wanaachiwa huru. Mategemeo suala hilo la kuachiwa huru mateka wa Kiisraeli ni kwamba serikali ya Netanyahu labda ianguke, pafanyike uchaguzi na uchaguzi huo ulete matokeo ya kuwepo serikali nyingine ambayo itakuwa imechukua mkondo wa kufikia maridhiano zaidi kuliko msimamo huu mkali wa siasa za kizalendo ukiongozwa na walowezi wa Kiyahudi ambao unavuruga kila kitu kuelekea kuisaka amani. Kubwa zaidi ni pale Netanyahu anaposema kwamba hakubaliani kabisa na ule mpango wa kuundwa dola ya Wapalestina.
Naam, Boru. Kwa upande mwingine, kipi ambacho Israel wanataka kuona ndio waridhiki kwamba ni ushindi huo wanaoutaka na hilo litaleta suluhu ama amani ya kudumu?
Sidhani kama hali hii tulivyo navyo ikiendelea kutakuwa na suluhu ya kudumu. Suluhu ya kudumu itapatikana tu kupitia njia kadhaa. Nikitolea tu mfano usitishwaji wa mapigano kwa sasa hivi, na kingine ni kwamba nafasi itolewe ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitaji misaada ya kibinadamu pamoja na matibabu waweze kupata nafasi. Kingine na ambacho ni cha muhimu, ambacho si kundi hili peke yake, na hili limekuwa ni kidonda sugu kwa serikali ya Israel. Kile cha msingi ni kwamba usitishaji wa mapigano utakuwa ni jambo nzuri, kwa kuwa ni utawaua watu wangapi ndipo uridhike kwamba ushalipiza kisasi. Kingine ni kwamba itakuwa ni vyema kutofautisha kati ya Hamas na kundi la Wapalestina wengine, maanake kundi hili si kundi ambalo linalowakilisha Wapalestina wote. Kuna kundi lingine nje ya ukanda wa Gaza pale wa West Bank bado wanajaribu kuwakilisha maslahi ya jamii ya Wapalestina, na kundi hili pia linahitaji kuangaziwa.
Na Mohamed?
Yalipofikia mapigano haya ni pahala ambapo panahitaji msukumo mkubwa zaidi wa jumuiya ya kimataifa, kwa sababu kumekuweko na wito wa kwamba mapigano yasitishwe, na Marekani imekuwa ikidai kwamba inajaribu kuishinikiza Israel, lakini Israel imekuwa na ukaidi. Na mimi hofu yangu ni kwamba ikiwa Marekani inashindwa, wakati ambapo dola hiyo ndiyo mfadhili mkubwa wa Israel kuanzia kiuchumi, kisiasa hadi kijeshi tangu kuundwa kwa taifa hilo mwaka 1948, sidhani kwamba kuna njia yoyote ya kuweza kufikiwa usimamishaji mapigano ambao ni muhimu ili raia wa Kipalestina walioko huko Gaza waweze kupatiwa chakula, madawa na misaada mingine muhimu ambao wanahitaji. Kwa hivyo hali inazidi kuwa mbaya na jumuiya ya kimataifa inahitaji kutoa shinikizo kubwa zaidi kuitaka Israel ikubali usimamishaji mapigano.
Ninachohisi mimi ni kwamba serikali ya Marekani haitumii ushawishi huo kama unavyohitajika. Serikali hii ya Marekani inazidi kuifadhili kijeshi, kiuchumi na pia katika baadhi ya nyanja za kimataifa, hususan Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwa Marekani ikitumia kura yake ya turufu. Kama kweli serikali ya Marekani na hususan rais wa sasa Joe Biden angetumia ushawishi wake kama ipasavyo. Kwa hivyo kuna baadhi wanachama ambao hawatakubali usitishwaji wa mapigano. Nadhani hii itakuwa ni suluhu la kudumu. Hakuna kiu kubwa zaidi kama kiu ya watu kutaka uhuru wao, utawala wao, na kwa hiyo iwapo hata wataweza kushinda vita hivi katika siku za baadaye, nchi Marekani wataweza kuona kwamba wakati huu ndipo mambo mengi yaliweza kuharibika.
Mohamed, baada ya kuridhika kwamba utetezi kwa Wapalestina kutoka jamii ya kimataifa hasa madola yenye nguvu, nini litakuwa kimbilio lao baada ya kusikia kauli hii ya kutoka Qatar?
Ni kauli ambayo wao wa Palestina wenyewe wanaielewa ya kwamba Israel haina nia ya dhati ya kufikia usimamishaji mapigano, na zaidi ya hayo ni kinachoendelea hivi sasa kinaonekana kwa baadhi ya Wapalestina kama ni kupoteza wakati, kwa sababu siku zinazidi kusonga mbele, mauaji yanazidi kutokana na hujuma za kijeshi zinazoendelea za Israel kule Gaza. Kwa hivyo panahitajika shinikizo kubwa zaidi. Kikwazo kimojawapo kinachoifanya jumuiya ya kimataifa na hasa wa Palestina kuona kwamba Marekani si mdau wa kuaminika katika kutafuta suluhisho la mzozo huo. Kinachotokeza hivi sasa ni kwamba Urusi imeamua nayo kujaribu upande wake, kwa sababu taarifa zilizotokeza hivi punde zinasema kuwa mjumbe maalum wa Rais Vladimir Putin katika Mashariki ya Kati na Afrika ameelezea kuwa Urusi imealika makundi chini ya chama kikuu cha Palestina PLO, ambacho ndicho kinatambuliwa na jumuiya ya kimataifa kuwa mwakilishi halali wa Wapalestina, na lengo ni kujaribu kuleta mshikamano wa kisiasa wa viongozi wa makundi haya ili hatua ya kusonga mbele iweze kuwa na urahisi zaidi kuliko ugumu uliopo hivi sasa, pamoja na ukaidi wa serikali ya Benjamin Netanyahu.
Boru, mbali ya ile hatua ya Afrika Kusini kufungua kesi dhidi ya Israel, je, hiyo jamii ya kimataifa kweli wamekosa cha kufanya na sasa ni kutazama tu na kushuhudia jinsi raia wengi wasio na hatia wakiuawa huko Gaza?
Kimsingi ni kwamba ni utashi wa kisiasa ndio umekosekana. Ni katika kuhakikisha kwamba usalama wa kitaifa unalindwa na mataifa yote.
Kwako Mohamed, hilo linaleta ujumbe ama picha gani kuhusu suala la haki za binadamu na haki kwa wote ulimwenguni?
Kile ambacho tumekiona kutoka Afrika ya Kusini, Afrika ya Kusini imefungua njia nyingine ya kukumbusha ulimwengu na kuogopa kukemea na kusahau historia yetu wenyewe, na ni Algeria na Afrika ya Kusini pekee ambazo zinaonekana kuwa katika msimamo imara wa kupigania haki badala ya kukaa kimya na kuona kwamba haki za binadamu zinakandamizwa.